Awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya vilivyotuwezesha kupata fursa ya kukutana asubuhi hii kwa ajili ya tukio hili la kwanza la matembezi ya hisani kwa ajili ya kuja kutambulisha shughuli mbalimbali tutakazozifanya kuelekea kwenye uzinduzi wa mwenge wetu. Na matukio hayo tumeyaweka kwenye ratiba ya kuelekea uzinduzi. Sasa mniruhusu nisome ratiba yote kuanzia leo mpaka tarehe 2 ili kila mtu aiweke kichwani na azingatie nini kinaenda kufanyika katika jambo hilo. Tukianza na leo tarehe 18 ndio tumeanza matembezi ya hisani kwa lengo la kuzindua kampeni hizi za uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mkoani kwetu. Na tukio hili tumelifanyia hapa kwenye uwanja wetu wa Nangwanda Sijaona, kama ambavyo mnaona wananchi wamejitokeza na hamasa kubwa imeonyeshwa. Lakini tukio litakalofuata kuanzia tarehe 25 Februari 2023 tutakuwa sasa na uzinduzi kwenye ngazi za halmashauri, na hii kila halmashauri itajiwekea utaratibu wake wa kufanya uzinduzi kwenye halmashauri zao. Tarehe 1 mpaka 8 mwezi wa 3 tutakuwa tunaendeleza shughuli mbalimbali, na itakuwa ni shughuli za wanawake kulingana na mahitaji ya eneo husika, na ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu utakuwa ukielezwa, na hili litakuwa ni kwenye ngazi ya mkoa, wilaya na halmashauri zetu. Tarehe 8 ya mwezi wa 3 itakuwa ni kilele cha wiki ya wanawake, lakini pia ujumbe wa Mwenge utazungumzwa kwenye kilele hicho, na kilele kitafanyikia kwenye wilaya ya Tandahimba. Na mgeni rasmi kwa jinsi ratiba ilivyopangwa nitakuwa mimi mwenyewe. Kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 18 mwezi Machi, kwa kushirikiana na wadau tutafanya shughuli mbalimbali za kijamii na kuhabarisha umma kuhusu ujumbe wa mbio za Mwenge kwa mwaka 2023. Lakini kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 20 Machi tutakuwa na maonyesho makubwa ya kibiashara. Maonyesho haya yatafanyika hapa hapa Mtwara kwenye viwanja vile vya Mashujaa. Lakini tarehe 21 Machi mpaka tarehe 1 Aprili, hii itakuwa ni wiki ya vijana. Shughuli mbalimbali za kijamii zitafanywa katika halmashauri zote kwa kadiri walivyojipanga, na mwenyekiti wa vijana utaratibu shughuli nzima ya wiki ya vijana, na naamini mambo yatakuwa bamba. Tarehe 2 Aprili, hii ndio itakuwa siku ya uzinduzi rasmi wa mbio za Mwenge wa Kitaifa katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona. Hiyo ndio ratiba fupi kuanzia leo mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 4. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mtwara, lakini Kwa ujumla hawa wa wilaya ya Mtwara mjini kwa kujitokeza kwenye siku ya leo ambayo tumezindua rasmi shughuli za kuelekea uzinduzi wa Mwenge. Nawashukuru wadau, nawashukuru viongozi wa BAMATA na washiriki wao wa majeshi, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana waheshimiwa madiwani, nawashukuru viongozi wote ngazi ya mkoa, nawashukuru vijana wa Chama cha Mapinduzi, nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama. Niwashukuru sana sana, asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu atubariki, tukaifanye salama kazi yetu kwa amani na utulivu, na tuendelee kulipaisha jina zuri la nchi yetu, lakini la mkoa wetu. Asanteni sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mkuu wa mkoa safi.
Kila kitu ni Samia, sawa eh? Juu, mikono juu, mikono juu. Watu wa media mko sawa? Mikono juu, mikono juu.
Matembezi haya na nini kama mkoa
Kila ninachosema Samia.
Mtwara,
Ngoma tunakwenda hapa, tunataka tutimulike ndani ya viwanja vya Nangwanda sijaona.
leo tumefanya matembezi ya hisani kwa ajili ya kuja kuitangaza ratiba nzima ya kuelekea uzinduzi wa mbio za Mwenge kitaifa ambazo zitafanyika kwenye mkoa wetu.
Hizi ni shamra shamra za maandalizi ya uzinduzi wa mbio za Mwenge kitaifa mkoani Mtwara tarehe 2 mwezi wa 4 2023. DJ, wakati wasanii wanajiandaa, naomba wasanii waje hapa karibu tutete.
Kama nilivyosema, ratiba ya matukio nimeitangaza. Kuanzia leo tulikuwa na matembezi, lakini baada ya matembezi kutafanyika shughuli mbalimbali.
Safi.
Tutakuwa na wiki ya UWT, tutakuwa na wiki ya vijana, tutakuwa na wiki ya biashara na mwisho tutakwenda kwenye uzinduzi wenyewe.
Uwanja umepoa.
Wiki zote hizi zimewekewa tarehe na ratiba, lakini nia ni kufanya mkoa uwe na hamasa hamasa za kuelekea kwenye uzinduzi na kila mtu ajue, lakini pia hamasa hizo zitashuka kwenye ngazi za wilaya na halmashauri zetu.
Basi kumbuka tunaendelea kuteremka matangazo. Wanamichezo wa BAMATA tutaondoka kwenye uwanja huu kwa maandamano kuelekea TPC, shughuli itakapokwisha tukiongozwa na Brigedia Jenerali.
Hiyo ndio dhima nzima ya matembezi haya, kuja kutambulisha activities zitakazofanyika kwenye mkoa kuelekea kwenye uzinduzi rasmi.
Kwa hiyo tusiondoke kiholela, tutaondoka kwa maandamano. DJ, endelea.
Mwito wa wananchi ni mzuri, na kwa vile sasa ndio tumezindua, ninaamini wananchi wataendelea kujitokeza kwa wingi zaidi ya walivyojitokeza leo. Wengine walikuwa hawajui. Sasa leo tumewataarifu rasmi na tumewaeleza na ratiba nzima kuelekea uzinduzi.
Naona vibe kwa wananchi wa
Kwa hiyo nina imani kubwa na wananchi wa Mtwara wana ushirikiano mzuri, hawatatuangusha.
Mheshimiwa, mara nyingi kwenye miradi ya Mwenge kumekuwa na changamoto.
Naomba wanamichezo BAMATA mtaondoka kwenye uwanja huu, tutaondoka kwa maandamano tukiongozwa na Brigedia Jenerali Gwaya,
Leo mkoa wako ndio unaenda kuanza kuzindua zoezi hili, labda una maagizo gani kwa wakuu wa idara na wasimamizi katika maeneo mbalimbali?
Maagizo yangu leo ninayarejea, lakini nimekwisha kuyatoa.
tusiondoke moja mmoja.
Miradi inayotekelezwa itekelezwe kwa ubora, lakini vile vile sio tu ubora, thamani ya fedha ionekane, usiwepo na ubadilifu.
DJ umepoa sana.
Mainjinia, wakuu wa wilaya, wataalamu ngazi zote wapitie kukagua nyaraka mbalimbali zinazotakiwa kuwepo ziwepo, kamati mbalimbali zinazotakiwa kushiriki kwenye miradi hiyo ziwepo, lakini mwisho wa siku navielekeza vyombo vyenye kuchukua hatua.
Huo umepoa bwana, sema au sio? Naona watu wangu wa moto kutoka Mtwara,
Watakapobaini miradi ipo chini ya kiwango, wasisite kuchukua hatua.
safi sana. Twende.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.